الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوج، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine ila ni Mtume Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie. Tukiwa katika miezi ama katika mwezi ambao sisi tunakuwa ni wenye kukusudia ni mwezi mtukufu, lakini katika miezi mitukufu Ramadhani iko kando. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, au kama qala Allahu alayhi salatu wassalam, hakika miezi katika kitabu tukufu ni miezi 12. Arbaatul hurum, ine ni mitukufu, thalatha mutawaliyat, tatu za kwanza yenye kufuatana na moja iko mbali na zingine, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Lakini tukirudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imeitwa, yani tukiangalia katika mtazamo wetu ni mwezi mtukufu kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kusema katika maneno yake, Ash-Shaaban ar-Rajab shahrullah, ndio katika moja katika miezi mitukufu, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Shaaban, na Shaaban ni shahri, ni mwezi wangu. Wa Ramadhan ni shahru ummati, ni mwezi wa ummati wangu. Ndio ikakuwa ni mwezi ama ikakuwa ni miezi mtukufu kwetu sisi. Na lengo ya sisi kuwekewa saum ni nini, ndugu yangu Muislamu? Lengo ya sisi kuwekewa saum ni gani? Mnafaa ukawa ukijiuliza kwa nini tumewekewa saum. Ukija kusoma katika vitabu za wanazuoni katika masala ya kutoa zaka, kufanya kufunga saum, ni pale utakapokujiwa na mtu anakwambia mimi niko na njaa, pia utakuwa umefili ile njaa. Kwa kuwa katika masala ya saum, ndugu yangu Islam, hakuna mtu yote ambaye kwamba hajakalifishwa, madamu amebalege na ana akili timamu, saum kwake ni faradhi. Ya kwanza katika sharti ya saum, lazima mtu akuwe Muislamu. Ikiwa utafunga na wewe si Muislamu, bado hujaingia katika kufunga kwako wewe. Ni kama vile swala imefaradhishwa kwa Muislamu. Sasa saum wewe kwa ukijua ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kuna hadithi watu wamekuwa ni wenye kuitafsiri vitofauti na kuichezea katika masala yao. Kabla hatujaingia katika mada yetu, unakuta mtu anakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, si mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chelewesheni kula daku na muharakishe kufungua. Katika hukumu wanakwambia hatuwezi haribu faradhi kwa sababu ya sunna. Tuharakishe kufungua, tuharibu faradhi. Haijafika wakati wa kufungua. So, saum ni faradhi, kufungua ni sunna. Sijui tunafahamiana. Isikuwa tunaharakisha kufungua, tunakuwa ni wenye kujaribia siku kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mazee, ifika wakati wa kufungua bana, tuharakishe kufungua. Tunaharibu saumu, ni ya faradhi. Wewe utakuwa unaharakisha kufungua, lakini faradhi yako unakuwa ni wenye kuiharibu. Tuchelewesheni, unakulisha watu mchana, unakulisha watu, unakuwa mchana mzima watu wamekaa na njaa bure, kumbe walikula mapema. Kwa sababu gani? Wewe unachukua katika hadithi ya Mtume katika kuharibu ya faradhi, na lengo si hivyo. Sisi tunaitafsiri katika tafsiri ya nadharia, kuangalia tu mambo. Amesema bana tusifanye, tusicheleweshe bana kufungua mwadhini. Unakuta mtu anasikia mwadhini ya msikiti nyingine, ya msikiti sijui ya wapi, saa yake, yani katika hivyo. Ikiwa tuko msikitini, saa ambayo itakuwa ni yenye kufuatwa ni ya muadhini, haifuati saa yako.
Haifuati wakati wako. Yule ambaye amepangwa, ameratibiwa kuadhini, saa yake ikifika atakuwa ameadhini, ndo ataadhini. Wewe hata saa yako ikifika ipite dakika 5, maadamu hakujaadhiniwa usifungue. Sasa tunafaa tujiulize, adhani ni ya kufungua muadhini? Ama tutafungua kwa kupitia adhana, au tutafungua kwa kufika wakati? Ikifika wakati tutafungua ama tusubirie adhana? Wenye usuli wanakuambia al-ada muhakkam, ada ni ile ile. Kama tulikuwa tushazoea sisi mpaka tusikie adhan tukue ndo tuwenye kufungua, basi twende na ile hali. Unakuta kuna watu ikifika Ramadhani alhamdulillah ndio wanakuwa wenye kutuambia ikijua ikishazama, madamu sasa imefika tunafungua bila muadhini. Sawa, si mbaya. Lakini katika wale muallafatul qulub, wale wameingia katika dini ni wageni, watachukua fikira gani? Kumbe hata ikifika tu wakati jua imezama, katika kila mtu ana mtazamo wake tofauti wa kuangalia mambo. Ndio tukakuwa sisi tukakuwa ni wenye kufuenda na ile ada. Lazima ikifika wakati wa adhan, adhan ikiadhini tutakuja. Ni kama nyakati za swala. Nyakati za swala, adhuhuri iliingia mapema na itaendelea hivyo mpaka takriban karibia kufikia alasiri. Lakini sasa tutaswali saa 6:30, tunaenda na ile ada, ni mpaka tusikie mwadhini ndo saa 7 ndo tukue wenye kufanya wenye kuja msikitini. Na pia si makosa, tunadhini saa 6:30 tukakaa mpaka saa 7 ndo tukakuwa wenye kuja msikitini. Lakini katika ukiangalia katika mandhari, katika vile hali zetu zimekuwa zenye kuendelea na ile ada yetu, itakuwa kwani kumadhiniwa mapema kuna nini? Tutakuwa na hiyo fikra, kuna nini? Kuna mazishi, kuna yani, tutakuwa tukijiuliza mambo mengi, kwa kuwa si katika ada yetu kuzoea adhan kuadhini saa 6:30 ama saa 6:45. Tushazoea saa 6:30 na ujua ni Ijumaa. Sasa kama vile vile tushazoea adhani kiadhini ni saa 6 saa 7 kamili ndio wakati wa kuja msikitini, basi pia vile vile tukiwa na wakati tunafika wakati karibu kufungua, tungojeni adhan. Na adhan saa itakayofuata ni ya muadhin. Tukiwa wenye kuongelea katika makruhat za saum. Makruhat za saum, watu wanakuwa ni wenye kukaa kama jana vile imama alivyoashiria katika darsa yake, tukaa katika barzakh ama tukaa katika base, tupe nji ile sehemu haki yake. Na moja katika vitu ambazo sisi tunakuwa ni wenye kufanya na ni makosa sana, kabla hatujaingia kwa saum, tutakuja katika swala. Tukiingia katika swala, mwili ya mwanadamu ama mwanaume katika swala ni mabaina surra wa rukba, uchi wake. Uchi wa mwanaume ni mabaina surra wa rukba. Ikiwa ni kwa kitofu akuwa amevaa kama ni longi imepita magoti imeteremka chini kidogo, na kama ni shati huwa imefunika mpaka sehemu za huku nyuma. Sasa sisi tukiswali katika swala, unakuta mtu anaswali shati yake imeunuka katika kurukuu na ameiacha tu hivyo, sehemu za nyuma huku zinakuwa karibu nusu yote inakuwa ni wenye kuonekana, na bado pia vile vile akakuwa ni mwenye kusujudu, akakuwa ameendelea katika swala yake yote mzima, hajakuwa ni mwenye kujistiri. Katika sheria nakwambia, ikiwa itatoka ile uchi ukaistiri mara moja, swala inakuwa ni yenye kuendelea. Sasa waliokuwa nyuma yako wako katika hali gani? Kila wakati wanaona uchi wako, wanaona uchi wako, ile swala inakuwa ni batili. Lingine ni katika tashwish katika swala. Tashwish katika swala, mtu amevaa shati hapo nyuma imeandikwa maneno smoke weed and fly. Sasa kila wakati mtu akiswali tu hivi akiangalia mbele, hii maneno inakuwa ni yenye kumpiga kwa kichwa, inakuwa ni yenye kumpiga kwa kichwa, inamtoa katika swala, hakuna khushu katika swala. Ndio ikapendekezwa watu wakiingia msikitini wana mashati imeandikwa majina, kuna wengine imechorwa yani jaribu kugeuza usije ukatoa mtu katika swala. Mwingine sijui imeandikwa nini, mwingine imeandikwa nini James. Yani unaingia katika swala ukikuja, yani kila ukigeuka tu ukiinua piga macho jicho lako mbele unakutana na ile maandishi. Kila ukiinua unapitana na ile maandishi, unatoa watu katika swala na ni mbaya. Ikiwa kama umevaa shati yako imeandikwa maneno nyuma, Tafadhali tunakuomba wewe mwenye kufanya kuibadilisha, usije ukakuwa mwenye kufanya kushawishi watu katika swala. Hivi tunavyoongea, badilisheni shati zenyu ndugu zangu Waislamu. Lingine, kama tunavyojua, mtu niliashiriwa, mtu akilala ameset alarm yake ya daku. Hiyo alarm katika usingizi, mtu amelala hajisikii kitu chochote, alarm ile ndio itakuwa yenye kufanya kumwamsha katika swala, kwa kumwamsha akule nini daku. Unakuta mtu kama yule simu yake hiyo akiwa mahali pengine huwa anaiweka silent. Akiingia msikitini ndio unakuta sasa imama anaswalisha, kuna darsa, unakuta simu inalia kule, unakuta simu inalia kule, unakuta yani katika zile simu zikilia msikitini mpaka imam kidogo anaanza kuwa ni mwenye kupotea katika swala. Kwa kuta msikitini watu wanaambiwa kila siku, watu wanakuwa wenye kuambiwa ukiingia msikitini zima simu yako, ukiingia msikitini ukiona kuzima pia ni tashwishi, weka silent kabisa. Kwa kuwa watu wanakuja kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunakuomba. Sasa mtu yuko katika dua zake anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, simu inalia huko, mziki ya Zuchu huko, anaanza anatoka katika ibada yake. Mwingine anasoma Suratul Fatiha na khushu, inaingia huko mziki Bob Marley huko, inaingia tarabu huko, umejuaje? Sasa tunakuwa ni wenye kuharibiana swala. Hizi ni katika makruhati za swala. Lingine mbaya zaidi ni wakati sasa tunafika wakati wa kufungua mwadhini. Hapa ndo msiba ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljamaatu rahma, kule kukua pamoja ni rahma. Almu'min akhul muslim, Muislamu ama muumini ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Pale tunapokaa tunafungua, tunachukua sinia, tunakuja, huwa anakuja na viazi karai, huwa anakuja bajia, anakuja visheti, kaimati, tunaziweka pamoja pale ili inaonyesha mahaba yetu katika kufungua. Si mbaya ile, ni katika mahaba. Lakini sasa baada ya kufungua hapo ndo kuna balaa. Pale utadhania ni manyasi inachomwa, watu wameakisha kero. Yaani mnafungua mnapiga bajia sinia mzima, alafu sasa kila mtu sasa inaenda chain. Hii inapita huku, inapita huku, moshi. Jamaa, yaani hata samu hatujaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie. Hatujatia hata ile dua bismillahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu. Alafu kisha pia katika nyakati ambazo dua huwa ujibiwa ni pale mtu anapofungua saumu yake ya faradhi ama ya sunna. Wewe ukishafungua ukishapiga tu wewe unahakisha kero, unadhani burning bush pale. Watu wanavuta kero ndugu yangu Muislamu. Alafu anakuja haskutuyu anaingia msikitini. Imam anapiga hapo wala dhalin. Wamekaa pale watu watano wanaitikia amin. Watu wanalewa msikitini. Si jambo la kuchekesha ndugu yangu, ni msiba. Mwingine anakuja kuswali isha hapa ana mfuko, kwa mfuko wake hapo kuna jaba. Yaani yeye akishafungua anakuja msikitini. Jamaa, tunaichukulia Ramadhani vipi? Hizi ni katika vitu sisi tunazifanya tunaziona ni normal kabisa, tunaziona ni normal kabisa. Lakini ni balaa. Mtu anakuja msikitini iko na skunk kwa mfuko. Mara mbili tatu tunaokota sigara tunatupa. Hapa tu mtu anatembea anaangusha hapo. Yaani hata hauogopi, unakuja kwa Mwenyezi Mungu. Ndio imama akichelewesha darsa, imama akivuta swala, unakuja imam bana anachelewesha swala. Wewe khushu yako hayuko katika swala. Alafu bado unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutakabalie saumu yako. Lengo ni gani ya saumu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mwenye kutuwekea la'allakum tattakun, tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Hatujui ndio chance ya mwisho tumepatiwa katika hii mwaka. Ni wangapi tulikuwa nao ndugu yangu Islam walikuwa nyuma wametamani kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wamekuwa wamezikwa pale katika gate ya green. Wewe umepatiwa chance, unafungua na kero, unapiga hapo maskanka, alafu unakuja msikitini hata usikutui. Na lingine katika vitu ambazo zinaharibu swala nyingine ni hiyo, unaingia msikitini haujasukutua mdomo ukiwa katika swala, ukiwa ni mwenye kukula katika swala, inaharibu swala yako. Unakuta mtu anaswali tu, imama anasoma alhamdulillah rabbil alamin, yeye iko yani anaharibia wengine swala, yeye ni kutafuta tu machakula kwa mdomo akitafunaga, amekimbia kutoka kuja kufanya Kuswali. Ndio ikapendelewa katika wanazuoni wa zama zetu, wakatuambia ukikuja ukiwa katika area ya msikitini tawadha mapema. Usingoje mpaka kuadhiniwe baada dakika 5 ndio mnakimbizana sehemu ya kutawadha kuharakishana. Na pia katika ile sehemu ya kutawadha ukiwa katika spidi, kuna sehemu hautakuwa mwenye kuziosha. Juu unaosha haraka, mwenzako anakukimbiza, sasa unapitisha maji huku unakuta katika mkono hapa hakuna maji. Ukiingia msikitini kwenye kuna mwangaza, ukiangalia unakuta mtu anafanya hivi ya kichwa anaharibu hapa hivi. Hauna udhu. Katika zile sehemu za faradhi ikikuwa imekosa kushika maji hauna udhu. Na ikiwa hauna udhu hauna swala. Kuna mkono hapa, kuna kwa mkono hapa hivi kwenye mwanaume anapararaga siku zote akijipaka mafuta kiasi gani hapa, na kuna kwa mguu huku huku nyuma. Ukitawadha kwa haraka vipi ndugu yangu Muislamu, haujizo sehemu hazitashika maji vizuri. Na pia chini ya miguu kuna watu alhamdulillah miguu ziko tofauti tofauti. Kuna sisi miguu zetu zimefunguka hivi watu wa pwani, kuna miguu zimeshikana hivi watu wa Nyeri, kuna miguu zimeachana. Yaani kuna watu wako na miguu tofauti tofauti na kuna zingine zimekaa hivi. Jaribu kuhakikisha sehemu ya maji kuguza ni huku. Wewe utatawadha haraka haraka, haujasilia vidole katika mguu, bado hauna udhu, hauna swala. Intaka atumanina. Kitu ya kwanza katika swala ni atumanina. Ikipatikana utulivu, kuja mapema msikitini, tawadha, kana udhu yako, simama pale nje, fungua mwadhini yako vizuri, muombe Mwenyezi Mungu dua. Katika hizo nyakati nimeelezea, ni wakati mtu anafungua saumu ya sunna ama ya faradhi. Uko na shida yote, una balaa, muombe Mwenyezi Mungu. Hakuna kazi, omba Mwenyezi Mungu. Mambo ifunguke, omba Mwenyezi Mungu hiyo wakati. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema as-saumu li, saumu yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nitakuwa mwenye kuilipa. Kwanza omba Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbana takabbal siyamana wa salatana, alafu uanze kumlilia Mwenyezi Mungu. Kama hatawezi Kiarabu anza, ya Rabbi, unajua ulipe mtu fulani gari, ile gari ya Babasu, mimi nataka sasa mimi gari yangu pia mimi vizuri. Mlilie Mwenyezi Mungu, ongea vizuri. Madamu uko sincere, roho yako haina chuki na mtu. Mlilie Mwenyezi Mungu. Huku nje mambo imekaza. Sasa hiyo wakati wa kufungua ndo watu wanafungua, unadhania pale kunaungua. Kumbe ndio watu wanavuta bangi, hata hakuna manafikiria kuomba dua. Na angalia nyakati mbili zinakuwa zimekutana, nyakati tatu zinakutana sehemu moja. Adhani inapoadhini ikishaisha, baina adhana walikama, unaomba dua, ile ni wakati ijaba. Na pia vile vile umefungua tena saumu. Na pia vile vile baada ya adhani tena. Nyakati tatu zote zinakupita mara moja, wewe hata hakuna dua hata moja umeomba. Wewe ni kufikiria tu kula mabajia pale, viazi karai, zote unang'ana tu kula, ufikiria hata kuomba dua. Kuja msikitini hapa, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kusikia na kufuata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa amalana wa nidaana wa kulla shay'in atitana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillah.